Cyubahiro.
Tumupe Bwana utukufu.
Ndasaba abantu twazanye bose batambuke,
Wacha nialike wale ambao tumeambatana waweze kupita mbele
dushima Imana ku byo yakoze.
ili tukashukuru kwa kazi za Mungu.
Bakiya baza,
Wanapopita mbele,
turashima Imana yuko duhagaze hano uyu munsi.
basi tunashukuru kwa kuwa tumesimama tena mahala hapa.
Turashima yuko Imana yemeye ko duterana abantu bangana batya.
Mumutambuke, amasaha aragenda.
Nibaze. Turashima Imana yuko kuri uyu munsi dukikiye abana bacu bose.
Tunashukuru kwa kuwa siku ya leo tunao watoto wote, watoto wetu wote.
Mu migambi y'umwanzi Satani si uko byagombaga kuba bimeze.
Pengine kwa mradhi wake muovu ingekuwa hivi.
Nimubona turize ni umunezero
Mkiona tunalia ni furaha kwa kazi ambazo Mungu amezifanya.
w'ibyo Imana yakoze. Ndabona yatinze ariko ntaco.
Amekawia, lakini wacha ni
Bwana asifiwe.
Amen.
Dushime Imana kuko turi hano, Imana ibikoze ihabwa icubahiro.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tuko mahala hapa. Mungu asifiwe.
Ku mpamvu z'uko amasaha ya mu gitondo aza yihuta cyane,
Kwa sababu ya muda wa asubuhi huenda kasi, tutaharakisha.
turakoresha twihuta. Ikiduhagarikije hano hantu,
Sababu ya kusimama mahala hapa,
twaje gufatikanya n'abavandimwe gushima.
tumekuja kufurahia pamoja na ndugu wetu hapa.
Ntituvuga amakuru maremare, murayazi.
Hatutaweza kutaja habari kwa wingi kwa maana mafahamu.
Dushimiye kuko Imana yakijije umwana.
Tunashukuru kwa kuwa Mungu ameponya mtoto, na Mungu ambaye amefanya asifiwe.
Imana yabikoze ihabwa icubahiro. Kandi ku buri muntu wese wagize icyo akora kuri uyu mwana
Kwa yule ambaye amefanya jambo kuhusu mtoto huyu, basi tunamshukuru.
turamushimiye. Kandi Imana idakiranirwa izabahemba.
Naye Mungu aziakiwi atawabariki.
Dushimiye ise w'umwami wacu Yesu Kristo.
Na tunashukuru Baba Mungu wetu Bwana Yesu Kristo na kila ambacho tumeweza kutoa kama nadhiri, na Mungu asikie kwamba tumemshukuru kwamba Mungu ameweza kurudisha uhai wa mtoto huyu, na Mungu ambaye amesema asifiwe sana.
Kandi ico twahize Imana yumve ko tuyishimye, kuko Imana yongeye kandi kugarura ubuzima bw'uyu mwana. Imana yabikoze ihabwe icubahiro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Asifiwe Yesu.
Mumpere Uwiteka ubwiza n'icyubahiro.
Tumupe Bwana utukufu.
Haleluya.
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 Haleluya. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mbere ya byose dushimiye Imana
Kwanza tunamshukuru Mungu
ituramukije iki gitondo cy'uyu munsi wa none.
kwamba ameweza kutuamsha asubuhi ya leo, naye Mungu asifiwe.
Imana yo mu ijuru ishimwe. Ijambo rya kabiri, ndabashimira mwese abantu bo muri iri torero mwese, uhereye ku rwego rw'ubuyobozi mwese
La pili, nashukuru kwa niaba yenu watu wa kanisa hili, viongozi wote tumeweza kuwaona,
twarababonye, mwabaye abantu beza, mwegereye umuryango wa Muhasha.
mmekuwa watu wazuri, mmekuwa karibu na familia yake Muhasha.
Igihe cyose twagendanye nabo aho bari hose
Vile ambavyo tumetembea katika hizo safari zote,
twarababonye, Imana ibaha umugisha.
tumewaona viongozi, nanyi Mungu awabariki.
Abakristo twarababonye,
Tumeweza kuona washirika wale ambao mmeweza kuwatembelea tumewaona, nanyi Mungu wa mbinguni ambaye haziakiwi awabariki.
ababasuye benshi twarababonye. Imana yo mu ijuru idakiranirwa ibaha umugisha. Ni ikintu cy'ingenzi wayo ugitahuye,
Ni kitu cha thamani kwa kuwa mmejitoa,
rero Imana yo mu ijuru ibagirire neza.
kwa hivyo Mungu awabariki.
Ijambo rya gatatu, ndabashimiye mwese abagize umutwaro wo gusengera uyu mwana.
La tatu, nashukuru wale ambao mlikuwa na mtu wa kumwombea mtoto.
Uyu mwana yarwaye,
Mlipojua amegonjeka,
arwara tukiri mu gisebe cy'undi twari duherutse kubura,
bado tukiwa katika nyakati mbaya za yule ambayo mwingine tulikuwa tumepoteza, basi na mioyo yetu ikahuzunika sana.
imitima yacu irikanga cyane. Tumaze kwikanga duhiga umuhigo,
Tulipo shtuka tukatoa nadhiri kwa Mungu
turavuga ngo Imana yo mu ijuru idakiranirwa nikiza uyu mwana wa Muhasha,
kwamba Mungu akimponya mtoto wake Muhasha, basi tutasimama sote kama familia
tuzohagararana aha twese dufatikanye amashimwe tuyazamurira Uwiteka.
tuweze kumshukuru kwa pamoja, tukimshukuru Mungu.
Rero Imana yo mu ijuru yakoze ibyo,
Naye Mungu ambaye amefanya hayo, Mungu wa mbinguni asifiwe.
Imana ihabwe icyubahiro.
Ndibuka hari umunsi nagiye hariya Kenyatta,
Kuna siku ambayo nimewatembelea hapa Kenyatta,
numva ngize nk'ubwoba bwinshi kubera ko nahaburiye umuntu anshikanira mu maboko.
nikasikia ni kama nimekuwa na uoga, kwa maana hapo Kenyatta kuna mtu nilipoteza, so kurudi huko nikasikia niko na uoga mwingi sana.
Ndamubwira ati ndananiwe kuzamuka stairs. Muhasha arambwira ati komera.
Naye Muhasha akanifariji akaniambia kuja.
Mu mwanya numva imbaraga zinjemwo,
Kwa kipindi kifupi nikasikia nguvu zimerudi bila kujuepo kwenye zimetoka.
sinzi nanje aho zaturutse. Numva imbaraga zinjemwo, numva umwuka umbwiye ngo nimpanurire uyu mwana kubaho arabaho.
Nikasikia nimeburudishwa, nikasikia Roho ananiambia kutabiri kuhusu mtoto aishi tena, nikatabiri.
Imbaraga zinjemwo ndamusengera kandi numva umutima wanje urizeye.
Vile ambavyo nguvu zimerudi na mimi nimeweza kuomba na moyo wangu ulikukaamini, na moyo ukaniambia mtoto amepona.
Umutima urambwira ngo uyu mwana arakize. Rero Imana yo mu ijuru yabikoze, tuyigaruriye amashimwe n'icyubahiro.
Kwa kuwa Mungu ameyafanya, basi shukrani ni zake Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Tuyikurire ubwatsi. Haleluya!
Tuweze kumpa utukufu Bwana.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wa mama ya wa mana we.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Twese ni ugushima Imana,
Sote ni kumshukuru Mungu
ntabwo dutinda, turagerageza kwihuta
bila kuponda muda,
kubera turi benshi.
kwa maana tuko wengi, wacha tuende kwa kasi.
Nshimiye Imana kuko mpagaze aha hantu
Nashukuru Mungu kwa kuwa tena nimesimama mahala hapa nikimshukuru Mungu
ndi gushima Imana ku byiza umutima wanje wishimye.
kwa mema ambayo moyo wangu umefurahia.
Nshimiye Imana kuko yaturinze
Nashukuru kwa kuwa Mungu ametulinda mimi na familia yangu, bado sote tuko wazima na Mungu asifiwe.
nje na famiye yacu, twese tukaba turi bazima. Imana ishimwe. Sindondogora, nshimiye Imana kuko Imana yankirije umwana.
Bila kuponda muda, nashukuru kwa kuwa Mungu ameponya mtoto wangu.
Ntabwo byari byoroshe, byari bigoye kuri jewe.
Haikuwa rahisi, ilikuwa ni vigumu
Nageze iriya kuri iriya Kajiado,
kwangu. Nilipoenda huko kwanza Kajiado, ndipo nimesikia nimekata tamaa.
nico gihe yacitse intege. Noneho ubwo nari jenyine,
Nilipokuwa peke yangu,
nahamagara ise nawe ntabwo yari kure, aho yari yagiye kurara hari kure.
na yeye mahali ambapo alikuwa palikuwa ni mbali kidogo, na yeye ananiambia hata nikikuja hawataniruhusu kuingia hospitalini.
Akambwira naho ndi buze ntabwo bari bunyemere kwinjira. Ubwo banyatse umwana bampamagaza iyindi myenda, nyavuze umwana byarangiye.
Waliponiitisha mavazi, mimi niliwaza kwamba mtoto ni kama amekufa.
Ariko ubwo bongeye kumugara umwana yongeye guhembuka ari muzima,
Lakini kwa kurudisha mtoto akiwa bado yu hai,
nico gihe nyese nsengesha mvuga Mana ni we wampaye uyu mwana, ufite ububasha bwo kumundekera cyangwa se ukamujana.
ndio niliomba ombi nikasema, wewe ndio umempea mtoto, unao uwezo wa kunirudishia mtoto wala kumchukua.
Nta rindi sengesho ryari riri muri nje.
Hakuna ombi lingine ambalo nilikuwa nalo.
Kuva ico gihe sinigeze nsubira kugira ubwoba muri njewe.
Tangu hiyo siku sikusikia tena uoga ama uofu katika moyo wangu.
Naravuze mu gihe umwana yagarutse, Imana ifite ububasha bwo kumundekera cyangwa se ikamujana.
Nikasema vile ambavyo amerudi akiwa mzima, nikaomba nikasema kwamba Mungu anao uwezo wa kunipea wala kumbeba.
Ariko nshimiye Imana kuko yamundekeye,
Sasa kwa hivyo nashukuru kwa kuwa bado ameniachia ama amenipea mtoto na bado niko na mtoto.
nkaba mufite. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ngiye gushimira abantu.
Wacha nishukuru kwa niaba ya watu.
Nshimiye Ririzi, mpereye ku bashumba bacu babanye natwe kuva tukiri aha Saitoti, tuja Kajiado bakomeza kuduhamagara
Nashukuru kanisa la Release, kuanzia kwa viongozi wamekuwa nasi tukiwa mahali hapa Saitoti, tukaelekea Kajiado wakaambatana nasi wakituombea.
ari uko baba badusengera. Tugeze Kenyatta ni hahandi bakomeje kuza.
Tulipofika Kenyatta bado wameendelea kututembelea.
Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ntaco mfite nabahemba gihwanye n'ibyo mwakoze, gusa Imana yo mu ijuru idakiranirwa ibampera umugisha.
Sina la kuwapa kadri na yale ambayo mmefanya. Mungu ambaye hazihakiwi basi awabariki.
Nshimiye abakristo rusange,
Nashukuru Wakristo kwa ujumla.
sinashobora kuvuga ngo runaka na runaka, bose bose bageze
Siwezi nikagundua mtu na mwingine. Nyote kama mmefika huko
kandi bose baransengeye.
na nyote ni kama mmeniombea.
Uwari kumpamagara wese aravuga nubwo bimeze gutya turi kugusengera, Imana yo mu ijuru izagira neza.
Na hata wale ambao walikuwa wananipigia simu walikuwa wakinifariji kwamba tunakuombea.
Hari abaje bagarurwa mu nzira Kenyatta, batanze amatike yabo banga uko binjira.
Kuna wale ambao wamekuja wakarudi njiani, wengine wakiwa wametoa fare.
Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Nanyi Mungu awabariki.
Hari abatanze amafaranga yabo, Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Kuna wale ambao wametoa pesa zao, nanyi Mungu awabariki.
Nyabonye umusanzu wanyu, ibyo mwadugezeho, amafaranga yanyu twarayabonye, Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Nimeona your contribution nayo imetufikia. Harambee yenu imetufikia, nanyi Mungu awabariki.
Ntaco mfite nabitura mwese, gusa Data wo mu ijuru izigenda mu mitima y'abantu ikamenya buri wese icyo yifuza.
Sina lile naweza nikawapa, bali Baba wa mbinguni ambaye anajua mahitaji yenu, basi ajibu mahitaji yenu.
Imana ihaze ibyifuzo byanyu mwese. Nshimiye Injili.
Nashukuru Injili kwaya,
Injili ndayishimiye cyane, ntako mutagize.
nawashukuru sana. Mmefanya iwezekanavyo.
Nyabonye ibikomeye mwakoze,
Nimeona yale ambayo mmeweza kufanya ajabu.
mwatanze amafaranga yanyu, mwaransengeye.
Mmetoa pesa zenu, mmeniombea, nanyi Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Nshimiye perezida wacu wa Injili, Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Nashukuru kinara wa Injili, Mungu akubariki.
Nshimiye abavandimwe banje
Nashukuru wa ndugu zangu wamekuwa karibu nami, hawakuniacha, wamenipigia iwezekanavyo, wakanitembelea kila siku hospitalini.
bambaye hafi, ntibigeze bantererana, barampamagaye ibishoboka byose, baraza baransura buri munsi. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Nanyi Mungu wa mbinguni awabariki.
Bofu ndavuze, Imana yo mu ijuru iguheze umugisha.
Bofu, Mungu akubariki.
Wambaye hafi, waransengeye, warantembereye kandi warankomeje.
Umekuwa karibu nami, umeniombea, umenitembelea, umenifariji, nawe Mungu akubariki.
Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha. Nshimiye umuvandimwe twamenyanye vuba ubu nyine Sharire,
Nashukuru ndugu Richard, tumejuana hivi makaribuni.
ntabwo nari muzi, mumenye ubu nyine vuba, ariko yaritanze wenyine, ntigeze namuhamagara.
Sikuwa namfahamu vile, tumejuana hivi karibuni, lakini amejitoa mwenyewe bila kumpigia.
Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha.
Nawe Mungu akubariki kwamba umejitoa ukaniombea iwezekanavyo, nawe Mungu akubariki.
Kuba waritanze ugumana naje, uransengera uko ushoboye kose, Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha. Nshimiye umutware wanje Muhaje,
Basi namshukuru mume wangu Muhasha,
yakoze ibikomeye.
amefanya ya ajabu.
Bageze aho twari turi kumwe mu bitaro bakambwira ngo ese wowe uyu mugabo wamuhaye iki?
Hata watu wengine, wauguzi wengine hospitali walikuwa wakiniswali, je, mbona sisi tumelaza hapa na tuna watu wa kutujali na sisi tunauguza,
Ngo ese ko twebwe tumaze iminsi ingana gutya ntibaba batujali kandi natwe turagwajije, ariko iwe buri munsi buri munsi amatike,
lakini yeye kila siku anakufikia anakutembelea, lakini alikuwa akinitembelea.
ariko akaza bakambwira ngo ni ibidashoboka, ngo iyo twese twogeye tubona abakongo.
Hata walikuwa wakiwishi wangepata wazee wa Kongo.
Yaraje buri munsi, amatike ya buri munsi, kandi akampamagara buri munsi kugira ngo sinyabonye umwanya wo gutekereza ngo nyibaze ngo ese biragenda gute,
Kila siku alikuwa akinitembelea, kila siku ananipigia. Sikuwahi pata muda wa kuwaza, je, itakuwa vipi?
akankomeza kandi mpambona nawe ubwiwe adakomeye.
Anajaribu kunifariji na yeye ukimuona ni kama amekata tamaa.
Imana yo mu ijuru imumpera umugisha.
Nawe basi Mungu akubariki.
Wahagaze mu rugo arasa kandi ahagarara no mu bitaro, Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Amesimama kwa kazi za nyumbani pia na hospitalini.
Nshimiye abantu bose bagize icyo bakora,
Basi nashukuru wale ambao wamefanya jambo, wale ambao wako mbali, hao sisters in law wamekuwa karibu nami, wametoa pesa,
abatari hano, baramukazi banje batari hano, bambaye hafi, batanze amafaranga yabo, navuga hafi y'ibipimo byo hanze byose nibo babyishuye.
ni kama wao ndio wamelipa bili yote.
Imana yo mu ijuru ibampera imigisha.
Basi na wao Mungu awabariki.
Nshimiye muramukazi wanjye asize mu rugo,
Nashukuru pia sister in law ambaye amesalia nyumbani, amebaki na watoto akawalisha.
yabanye n'abana arabagaburira. Abana nta mwana, iyo uhamagaye umwana ukumva akwitabye ari kurira wagira uruhuha rwinshi,
Unapopigia mtoto pengine aitika kilia, pengine mzazi unaweza asikia hofu.
ariko waza kubahamagara bakavuga ngo bameze neza, ukumva abana ntibanatwajije bameze neza.
Lakini nikiwa nawapigia walikuwa wakiniambia wako sawa tu.
Imana yo mu ijuru imumpera umugisha.
Naye Mungu amubariki.
Ntaco mfite namuhemba, ariko Uwiteka amumpera umugisha.
Sina la kumlipa, bali naye Mungu ambariki.
Mumbabarire kuba natinze,
Mtanisamehe kidogo.
reka ngarukire aho ngaho. Amashimwe ni menshi mu mutima wanje,
Wacha nikomee hapo, lakini shukrani ni nyingi moyoni mwangu.
ariko Uwiteka wakoze ibyo byose ahabwa icubahiro.
Na Mungu ambaye amefanya hayo yote, basi asifiwe. Amen.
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 Abagore baza batinda cyane, ariko turashima Imana kuba yarakijije umwana.
Ni kuko. Wacha tushukuru Mungu kwamba Mungu ameponya mtoto.
Twavuye Kitengera kugira ngo tuze dufatikanye nabo gushima.
Tumetoka Kitengela ili tuweze kujumuika kwa pamoja.
Rero Imana yabikoze, tuyigaruriye amashimwe y'ibyo twahize.
Mungu ambaye ameyafanya basi asifiwe kwa yale ambayo tumetoa kama.
Ndashimira Sinzi niba ari we Revera, twagiye duhurira mu bitaro kenshi.
Ni kasisi, tumepatana na yeye mahali kwingi, naye Mungu ambariki.
Imana ibahe umugisha. N'abakristu bose twagiye duhura na bamwe,
Pia na mashirika wote kuna wale ambao tumepatana huko, nanyi Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Rero ku byo Imana yakoze
Kwa yale ambayo Mungu ameyafanya, basi tunamshukuru.
turayishimiye cyane. Amen.
Amen.
Barakoze.
Basi wamefanya vyema.
Ndabanza mbashimire
Basi wacha nitangulie nikiwashukuru
kuko bahiguye umuhigo bari barahize.
kwamba wameweza kushukuru kupitia vile ambavyo walikuwa wametoa ahadi.
Bambwiye yuko umwana nakira tuzashimana nabo.
Walikuwa wameniahidi kwamba mtoto akipona basi tutashukuru kwa pamoja.
Mu by'ukuri Imana ibahe imigisha, ntaco nobavugaho.
Nanyi Mungu awabariki. Sina la kuzungumza juu yenu.
Imana yonyine ari ibampera imigisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ndashimira Ririze.
Nashukuru kanisa Release.
Umwana arwara
Mtoto alipogonjeka nimepigia watu watatu.
nahamagaye abantu batatu. Umuntu wa mbere nahamagaye ni Muyomba,
Kwanza nimepigia mjomba, nikampigia kasisi,
mpamagara Revera, mpamagara muramu wanje uri Kayole.
nikapigia brother in law ambaye ako Kayole.
Sinzi wenda Revera yibagiwe kwambara ibirato.
Nikana kwamba kasisi amesahau kuvaa viatu.
Nta minota 5 wenda yarenze ataragera ku bitaro,
Kwa dakika 5 hivi alikuwa ameshafika hospitalini.
kuko sinari mpari.
Kwa sababu mimi sikuwepo,
Mu by'ukuri kuba yaritabye ndabimushimiye, atuba hafi guhera umunsi umwana arwara kugeza ubu nyine.
kwa kuwa ameitika na mshukuru. Akawa nasi tangu siku ya kwanza hadi wa sasa.
Imana ibaduhera imigisha.
Mungu awabariki sana.
Ndashimira itorero
Nashukuru kanisa
kuba ayo matike yagazaboneka
kwamba fare hiyo ikipatikana nyumbani wanakula na ni kwa niaba yenu, ni kwa ajili yenu.
mu rugo bakarya, mbikesha mwebwe. Imana yo mu ijuru ibaduhera imigisha.
Nanyi Mungu awabariki.
Ndashimira Kazungu,
Nashukuru Kazungu.
umwana yarwaye ari we turi kumwe mu cyaro.
Mtoto alikuwa mgonjwa tukiwa na yeye huko ushago.
Ntitwazanye ariko twarazanye.
Hatukuja na yeye lakini tulikuwa pamoja na yeye.
Kuva nteze imodoka kugeza ngeze mu rugo twari ko tuvugana.
Nilipochukua gari hadi nilipofika nyumbani tulikuwa tukiwasiliana.
Kuva uwo munsi kugeza uyu munsi turacari kumwe.
Tangu hiyo siku hadi wa sasa tunawasiliana.
Ndashimira Ndaruhuye,
Nashukuru Ndaruhuye,
twarabanye mu bintu byose.
tumeambatana kwa kila jambo.
Ibyo yakoze sinobona ico nobahemba.
Yale ambayo amefanya sina cha kulipa.
Imana ibaduhera imigisha.
Basi Mungu awabariki.
Ndashimira Muyomba
Nashukuru mjomba hata kama yuko mahala hapa.
nubwo atari hano, ibyo yakoze turabizirikana.
Yale ambayo amefanya tunayazingatia.
Ndashimira Biganiro,
Nashukuru Biganiro.
naramuhamagaye ari Kayole ahita aza ubwo.
Nilipompigia akiwa Kayole alikuja immediately.
Yahageze ku wa kane, umugore ahava ku wa mbere.
Alikuja, ilikuwa Thursday, basi mke akaondoka Monday.
Ibyo byose ni uko batuzirikana,
Ni kwa sababu wanatuzingatia wala wanatuwaza.
natwe turabishimira Imana.
Kwa hayo tunashukuru Mungu.
Ndashimira Imana yadukirije umwana.
Nashukuru Mungu ambaye ameponya mtoto.
Umwana akirwara
Mtoto alipogonjeka
twarikanze cyane,
tumeshtuka sana kwamba vile ambavyo amegonjeka ilikuwa ni kitu cha kushtua watu.
kuko ukuntu yarwaye byari bisa n'ibikanganye, n'ibitaro bimwe bigenda biteranwa n'ubundi bwoba.
Pia na hospitali wakatu komeza
Ariko kuba Imana yaramukijije,
kwamba Mungu amemponya.
ubu nyine tukaba dukikiye umwana ari muzima,
Kwa sasa tuna mtoto akiwa mzima.
mu by'ukuri Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro.
Basi Mungu wa mbinguni asifiwe.
Ndashima kuba mwaduhaye uyu mwanya,
Nashukuru kwa kuwa mmetupea pia muda huu,
twatinze, ariko ni amashimwe ari mu mitima yacu.
tumekawia, lakini ni shukrani ambazo ziko katika mioyo yetu.
Hari aho byageze ntangira gutegura amagambo abiri, ijambo ryo gushima n'ijambo ryo mu kiriyo.
Hata nimefika mahali nikaanza kuwaza neno la kushukuru pia na la kufariji katika matanga.
Ariko kuba uyu munsi duhagaze ku ryo gushima,
Lakini kwa sababu leo tumesimama mahali kwa ile la kushukuru,
ntaco dufite twohemba Imana.
hatuna lile ambalo tunaweza mtolea Mungu.
Tutabarambiye cyane, amashimwe yacu turavugana nabo dusohotse.
Bila kuponda muda, shukrani zetu tutazungumza nao tukitoka.
Hanyuma Imana ikomeze igire neza,
Naye Mungu aendelee kufanya vyema.
twizeye yuko n'ibindi izabikora.
Na tunatumainia kwamba na yale ambayo yamesalia Mungu atayafanya.
Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro.
Mungu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Nibagiwe nje ishimwe ryanje
Sadaka yangu wala shukrani yangu,
nari nyazanye ishimwe ko nyareze umwana wanje nakira ngahagarara ahantu,
nilikuwa nimesema mtoto akipona nisimame tena hapa,
ishimwe ryanje nzariheza Revera.
basi sadaka yangu nitampa kasisi.
Kubera ko kwa sababu ya muda umeyoyoma, hatutaongea kando na haya ambayo wameongea, lakini ni shukrani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tunyoshe mikono kwa ajili ya mambo ambayo Mungu ameyafanya. Asifiwe Yesu. Nimeahidi Mungu ya kwamba Nyihasha akitoka huko na mtoto, nitasimama katika nyumba yake nikishukuru. Pia nitasimama mbele ya umati katika kanisa nikishukuru matendo ya Mungu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo, kwa ajili ya maombi ambayo tumeomba sisi sote, amesikia. Amen. Tunamshukuru Mungu. Kurudi kwa mtoto wetu imekuwa kama baba yake na Serugaba. Mnajua hiyo? Hawa watu wawili wameingia ndani ya kifo, ndani kabisa, lakini Mungu hakupenda akawaokoa. Aba watu ntibari bahari. Baba yake na Serugaba ameshikwa na hao maadui, wakampeleka huko na baadaye wakamwachilia akaenda. Huyu mtoto amefika wakati sisi zote tumekata tumaini, lakini tukamwambia Mungu ni mapenzi yako, na mapenzi yake ilikuwa ni kuturudishia mtoto akiwa hai. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe milele na milele. Amen. Cha pili, nawashukuru kama kanisa. Kwa kweli tumepata fea ya kumpa ndugu Byishimo kwa safari ambazo amefanya hapa barabarani. Imemsaidia. Ingalau haikukuwa vile tulikuwa tunatamani, lakini nawashukuru washirika nyinyi nyote kwa kile ambacho mmetoa ili tupate kumsaidia ndugu yetu. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Asante kwa sababu mtoto wetu amepona, na kwa leo sisi sote tunafurahi kwa kile Mungu ambacho amekifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Asanteni sana kwa wale.